Ametuwekea majira haya. Na swali la pili, tufanyeje mfungo huu ili tuiandae Pasaka yetu? Kwa nini Mama Kanisa ametuwekea majira haya? Mfungo wa Kwaresma ni amri ya pili ya Kanisa. Tunaambiwa funga siku ya Jumatano ya Majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu ama siku zilizokatazwa. Hivyo Mama Kanisa ametuwekea majuma 6 kabla ya Pasaka ili tuweze kutafakari nia na madhumuni ni kutusaidia sisi tuweze kuwa na heshima na tufuate mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliyefunga kwa siku 40 ili kujiandaa kwa kazi ya ukombozi wetu. Mama Kanisa ametuwekea majira haya na sisi tutembee katika kipindi hiki cha mfungo kwa siku hizo 40, tuchunguze mwenendo wetu, tabia yetu, maisha yetu, desturi zetu, na pia tuone dhambi zetu tulizotenda ambazo zimekuwa sababu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na hayo, anataka tufanye kitubio cha ndani na cha nje, tuone uchungu kwa yote ambayo tumemkosea Mungu, na kwa nafasi hii ya mfungo tuweze kufanya mapinduzi ya ndani. Anataka tubadilike, hizo dhambi zote tulizotenda tuzijute, tuzichukie na tukusudie kwa dhati kuziacha kabisa. Ni nafasi ambayo tunaipata kipindi cha Kwaresma. Ni muda mzuri wa kujikusanya na kujipatanisha na Mungu wetu. Na sababu nyingine, anataka tuziungame dhambi zetu, tufanye malipizi, na tukifanya hayo tutende matendo mema yatakayotusaidia kulipia madeni ya dhambi zetu. Napaswa kutenda matendo mema, matendo ya huruma. Swali la pili, tufanyeje mfungo huu na tujiandaeje ili tuiandae Pasaka yetu? Mama Kanisa anatutaka tuanze mfungo huu mtakatifu kwa ibada rasmi ya kupakwa majivu. Tukipakwa majivu na kupokea majivu, Tunaungama hadharani ukosefu wetu na kukubali mwaliko wa kanisa wa kufanya malipizi. Wakati wa kupakwa majivu, mhudumu atatuambia tubuni na kuamini Injili. Maneno haya yana maana gani? Kutubu.